Tofauti kati ya Jeshi la Magereza na Jeshi la Polisi. Karibu kwenye Jack Media TZ, mahali tunapokuletea maarifa ya kweli kuhusu fursa na taasisi mbalimbali za serikali. Leo tunaangazia swali ambalo limekuwa likiulizwa sana. Kuna tofauti gani kati ya Jeshi la Magereza na Jeshi la Polisi? Wengi huchanganya wakidhani vyote ni jeshi moja. Leo tutaweka wazi. Wajibu na majukumu. Jeshi la Polisi hulinda usalama wa raia na mali zao. Wanadhibiti uhalifu, kusimamia sheria za barabarani na kuhakikisha amani mitaani. Jeshi la Magereza linahusika na utekelezaji wa adhabu kwa wafungwa. Wanalinda magereza, kuratibu maisha ya wafungwa na kuwasaidia wafungwa kubadilika kitabia ili waweze kuishi tena vizuri kwenye maisha ya kijamii baada ya kifungo. Mahali pa kufanyia kazi. Polisi hufanya kazi nje kwenye jamii, barabarani, mitaani, vituo vya polisi na maeneo ya umma. Magereza hufanya kazi ndani ya taasisi za mahabusu na magereza, wakihudumia wafungwa na kuhakikisha usalama wao. Mafunzo. Jeshi la Polisi hupata mafunzo ya kutumia silaha, upelelezi na mbinu za doria. Jeshi la Magereza hupata mafunzo ya ulinzi, nidhamu ya kijeshi pamoja na mbinu za urekebishaji wa wafungwa na huduma za kijamii. Fursa za maisha. Polisi wana nafasi kubwa ya kuwa karibu na jamii na kushiriki kwenye operesheni mbalimbali. Magereza wana fursa ya kusomea taaluma nyingine ndani ya mfumo, yaani uhandisi, kilimo, huduma ya afya na pia kushiriki miradi za uzalishaji inayowasaidia wafungwa na taifa. Kwa hiyo, magereza na polisi vyote ni majeshi ya usalama, ila vina majukumu tofauti. Polisi wapo kwa ajili ya usalama wa jamii, magereza wapo kwa ajili ya usalama na marekebisho ya wafungwa. Kama ulikuwa tofauti, sasa una picha kamili. Usisahau kusubscribe katika Jack Media TZ ili usipitwe na video nyingine zinazokuletea maarifa ya kitaifa.